Sarafina, nimepata role model mpya. Role model wangu, lakini japokuwa dini kidogo inanimaliza, lakini kuna mafani hivi naenda kama Hasani au Jumanne.
Trump Unataka uwabebeshe siku moja?
Siku moja kuna mwamba mmoja kutokea nchini Nigeria huko anafahamika kwa jina la Usman. Bwana huyu jamaa bana ameoa wanawake wawili ndani ya siku moja. Yaani amefunga ndoa na wanawake wawili ndani ya siku moja.
What a surprise!
Najaribu ni huyu jamaa huyu inabidi nikae naye chini nizungumze naye kwenye kikao. Alikuwa anakaaga mbele, mimi nakumbuka.
Kwenye kikao cha wanaume.
Alikuwa anakaa mbele.
Kwani mnakutanaga nchi zote?
Tunakuwa na agenda moja. Ni kama vile misa za Katoliki tu.
Drama shall never end.
Inayosomwa Vatican ndio inayosoma Goba.
Ah, mnakuwa mnatumia Zoom au?
Agenda moja, yani tunakuwa na tuna agenda kwamba sasa hivi yani tu discuss, tufanye hichi tufanye hichi.
Ah. Ah, zinakuwa selected labda kwa mwezi huu au wiki hii.
Kwa kwenye kikao chetu huyu alikuwa anakaa mbele. Yani alikuwa anakaa mbele hata kwenye Zoom pale alikuwa anatokea pale mbele.
Ah. Ndio hicho mlichokizungumza?
Muhimu. Kama unaweza, una maokoto, unaoa siku moja.
Sasa kwako unaweza wewe? Alafu wanasema wanawake zake wameonekana kama hawana furaha.
Naona furaha ni kwenu. Kwani lazimishwa mpaka kuvaa mpaka piko amepakwa.
Eti
Hii piko unapakwa tumii nusu saa. Ni masaa unalembwa kila kitu. Huko tayari wewe. Karibu sana, hii hapa ni Etalk ya Rick Media, tuko direct kutokea nchini Nigeria. Tuko kuletea hii hapa story ya jamaa ambaye amefunga ndoa na wanawake wawili ndani ya siku moja. Tumezoea kuona kwamba mtu anaoa mke wa kwanza anatulia na anakuja kuoa tena mke wa pili, lakini jamaa yeye kaamua kufanya hivi ndani ya siku moja. Hili tukio sio tukio la kwanza kufanyika duniani. Watu wamefanya hivyo. Kuna mtu alifanya hivyo pia Tanzania. Ilikuwa ni mkoa gani kitu kama hicho alifanya hivyo, the same issue.
Alioa wake wawili kwa siku moja.
Kwa siku moja. Afu like kama kitu kilichotokea, umeelewa? Yes, japokuwa nasema kwamba ni ngumu sana tukio hili kufanyika katika dunia ya sasa.
Honeymoon anakuwaje?
Si wote wawili wanakuwepo. Mnachukua vyumba viwili.
Hiyo sidhani kama inaruhusiwa.
Nini? Sio siri nani? Sio siri nani, haifanyiki hivyo. Sikia mtu ana chumba chake, kwa anakuwa chumba chake, huyu chumba chake, kwa mwanaume wewe unalala huku kutoka kwenda kulala huku.
Ah, hapo sawa. Kwani hawachoki?
Ne?
Okay.
Nikukumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wao wanahakikisha kwamba mzigo wako kutoka Uturuki, kutoka Dubai, kutoka Marekani, unaweza kufika kutoka India pia unafika Tanzania ukiwa salama sana. Safirisha sasa kupitia Silent Ocean, lakini pia unafanya kazi na China. Kwa sasa kuna Chinese New Year ambayo kimsingi biashara zote China zimesimama. Hivyo utakapo resume basi kama kawaida utaendelea kuagiza mzigo wako kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanakuambia kwamba ukiagiza haujapoteza. Hivi unajua Sarafina, nilichogundua ni kwamba unajua dunia inabadilika sana kwa sasa. Mtu kuoa wanawake wawili imekuwa sio kawaida.
Kitu cha kawaida. Kwa siku moja au kwani zamani mbona babu zetu walikuwa wanawake?
No. Kuoa watu wake wawili sasa hivi ndio nakwambia sasa hivi sio kitu cha kawaida. Hata kuoa wanawake wawili, hata kwa dini ya Waislamu. Waislamu wanaoa mpaka wanawake wanne, si ndio?
Sio kitu cha kawaida kivipi?
Kwa sasa hivi. Kwa sababu nakwambia kwanza hizi nasema harakati za wanawake. Yani it's like wanawake sasa hivi umwambie unamuolea mke wa pili, yani mtu anakuambia mimi that's not my thing, japokuwa dini inaruhusu. Sijui umeelewa? Yani tunasema hii elimu ambayo wameipata wanawake siku hizi, mtu kukubali kuolewa mke wa pili, otherwise kuwe kuna external factor. External factor ni nini? Yani jamaa una mpunga.
Nitaka niseme fedha.
Yani mtu yupo tayari kuwa mchepuko ila sio kuwa mke wa pili. Na hata mke wa kwanza wenyewe hawako tayari kuruhusu mwanaume kuoa mke wa pili.
Kwa sometimes unaona mmoja kalazimisha
Kwa sababu kwa kawaida kama nimekosea mtanirekebisha Waislamu. Inatajwa kwamba ili uoe mke wa pili inabidi mke mkubwa aruhusu.
alipie.
KB, niko sahihi kweli? Waislamu, mbona yeye mlikimbia kidogo?
Ajua.
Lakini inatakiwa umpe taarifa na aruhusu, si ndio? Na ukifanya bila ruhusa yake, asa ni Muislamu, ni Muislamu.
Sasa unamuuliza KB alioa lini? Ukamuulize shehe, ajui vitu vingine huyo.
Asa ajui ni makosa yake kutofuatilia sheria za dini.
Sasa ukimuuliza hapo akikupa kama ndo jibu la kweli na sio la kweli, si mnadanganya umma.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa kwa hiyo siku hizi unakuta mke mkubwa mwenyewe anaona kabisa ya mambo hayawezekani. Mambo ya Dr. Mwaka, si umeelewa? Unakuja mwisho wa siku mnaoana, mwisho wa siku vuta nikuvute. Unakumbuka ya Manara? Yaani kuna namna tu ndoa inakuwa haisustain kwa sababu ya mazingira kama haya.
Ni kweli mnaweza mkaonyesha kwenye mitandao mko sawa and all that.
Lakini hamwezi. Kwani Manara nani kimemkuta nini? Manara the same. Aya, akaja unajua Manara mke wake na alikuwa ni nani? Rushena na yule dada mwingine tu nani siwe?
Rubina.
Rubina, si ndio? Ilikuwa Rubina. Tulikuwa tunaonyesha kama they are happy, unajua eh? Lakini mwisho wa siku katokea nini?
Wasi walikuwa wanaenda vacation pamoja.
Kwa hiyo kizazi hiki cha sasa hivi imekuwa ni mtihani sana kuwa na wanawake wawili, japokuwa dini inaruhusu.
Rushana kaondoka.
Yaani ili uwe na amani wewe mwanaume, ili uwe na amani wewe inabidi uoe tu mmoja angalau uweze kuishi maisha marefu zaidi.
Lakini sharti huyu mwamba anaitwa nani? Kwa hiyo mnasema bora uoe mmoja uwe na michepuko au?
Kwa kile kinachoendelea watu wanafanya hivyo.
Hmm? Michezo hiyo, mna michezo nyinyi.
Kupata mtu mwenye uamuzi mgumu kama Usman Abdul Malik ni ngumu sana. Huyu jamaa bana,
Afu yeye anatabasamu tu, hana noma.
mke wake wa kwanza anaitwa Hasia Ahmad na mke wake wa pili anaitwa Mariam Mahmud.
Si unaona watu wa dini hao?
Watu wa dini Waislamu na wewe nawe majina
Sio Waislamu eh?
ndio watu wa dini. Unaweza kama Muislamu kwani vipi KB? Swala tano.
Kwa sababu kikawaida tu mimi I make sense kwangu.
Huwezi kuolewa mke wa pili.
Sorry babes, but I can't. Siwezi ndio.
Wewe mfano ukijua mpenzi wako anakuchiti, mfano sasa sipo kwenye mahusiano ya kawaida, ukagundua kwamba mpenzi wako anakuchiti, unamwacha?
I don't know. Inategemea na mimi na yeye nani anampenda sana mwenzake.
Wewe sasa unaweza unampenda sawa.
I can't predict the future, right? Oh, mtego siingishe. Siingii.
Kwa hiyo fresh
Ah no, mi sijui lakini nah.
haiwezekani.
Mm-mm.
Utamsamehe, hamwezi kuachana.
Mm-mm.
Mnaachana.
Mm-mm.
Unatafuta kwako peke yako.
Mm-mm.
Mimi nafikiri sheria za zamani zianze kufuatiliwa tu, kwa sababu unajua sheria zilikuwa nzuri.
Mm.
At least mtu ukioa wanawake wanne, ukilichepuka tena hapo kidogo unakuwa na matatizo. Sijui umeelewa? Kwa sababu leo unasema namcheka mwanamke, leo kwa huyu, wakati huyu anakupa stress unaenda kwa mwingine, wakati huyu hapa sheria ya dini ya Kiislamu.
Unaifagilia hiyo ya wake wanne? Hiyo ni sheria gani? Hiyo ni sheria. Sasa wewe ni Muislamu.
Kwani kuna ubaya gani mimi kwa yani wewe mimi sikiliza, mimi kuna shida gani mimi kuwa Muhamedi?
Yaani kuna vitu unajipachika pachika. Sikia wao unaenda kama Mohamed Rick.
Kuna ubaya gani? Kwa jinsi ambavyo raha kama hiyo
Mohamed Rick sitaki.
unabadili tu, unachukua kisa kwa nne, unaepuka na mambo ya dunia.
Ah, wewe mtoto wewe mjiheshimu bana.
Unakuwa Muislamu safi kabisa.
Yaani unataka usilimu kwa sababu ya kuoa wake wanne?
Unajua dini ni mitazamo. Sawa?
Kwa mtazamo wako umelenga moja kwa moja kwenye wake wanne.
Mimi mfano no. Mimi mfano nikiamini kwamba Uislamu unaweza kunibadilisha kwenye namna fulani, mimi nakuwa comfortable kumfuata Mungu, basi nitaenda kwenye Uislamu.
Ah, mashallah, mashallah.
Kubaki kwenye Ukristo, nikiamua nimezaliwa kwenye Ukristo, si ndio? Naweza nikaendelea kuwa kwenye Ukristo. Kwa hiyo naweza nikaamua nikapendezwa na mambo fulani kuhusiana na dini ya Kiislamu, mafundisho yao ikiwemo swala zima la hii la swala ndoa, basi mimi naenda kuoa.
Ndoa. Mashallah, inshallah, inshallah Sheikh Muhammad Rick.
Nabadili dini. Mtu wa hovyo sana.
Jina la Muhammad Rick.
Ndio hivyo bwana, role model
Kwa hiyo huyo role model wako?
wangu huyu, na namba yake nitakuwa nayo. Amefunga ndoa zake Januari 27, mwezi ukiwa ni mgumu sana kama unavyoona hapo, anapendeza sana na wake zake wawili. Ya, tumuombee kheri ili mwisho wa siku aweze kuwa na furaha kwenye ndoa yake hii ambayo kimsingi imeandika historia kwake na familia yake kwa ujumla.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarah Nigeria, and this is E-Talk ya Rick Media. Bye bye.